Juu yetu, sababu Mungu hajatuacha. Taifa la Israeli liko katika utumwa hapa, nani wa kuwatetea? Hakuna. Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba wakati ambao Manoa anamaliza kuongea na malaika, Manoa akamwambia, utasimama kwanza kidogo, tutafute nini? Mbuzi kusudi tupate kukupatia. Akamwambia hata kama mngetoa vitu vingine, lakini kitu tafanya utoe sadaka, na hii sadaka ambayo utakayotoa umtolee Mungu. Na neno la Mungu linasema ya kwamba akatayarisha mbuzi akatoa sadaka, sababu alikutanana na mjumbe wa Mungu. Na wakati alimaliza kutoa sadaka, neno la Mungu linasema ya kwamba wakati ambao moshi ulipanda, wakamwona yule mtu amepanda ameenda, na Manoa akamwambia mke wake, hakika Mungu atatuua sababu tumeonana na Mungu. Mke wake akamwambia hapana, ingelikuwa sehemu atatuua hangetuambia haya mambo yote. Neno la Bwana linasema ya kwamba Mungu kile ambacho alichozungumza na Manoa pamoja na mke wake akakitimiza. Tatizo sasa ni gani? Samsoni akazaliwa, na wakati Samsoni anazaliwa, neno la Mungu linasema ya kwamba vita vya Wafilistini viliendelea dhidi ya taifa la Israeli, na wakati vita vinaendelea, Mungu akamwinua Samsoni ili apate kuokoa taifa kutoka katika hali ya utumwa. Samsoni ambaye anaweza kutuokoa leo kutoka katika hali za Wafilistini ambao waliinuka kusudi wapate kutuatake, si mwingine ni Yesu Kristo. Maana yeye ikiwa alikuja ulimwenguni, shabaha ni moja, apate kutuokoa kutoka katika hali za utumwa ambazo tulikuwa ndani, ili apate kutufanya wana wa Mungu. Ndiyo maana leo tuko hapa, ndiyo maana wewe na mimi leo tumefika hapa kuja kumsifu na kumwabudu, sababu ya ile neema kubwa ambayo Mungu ametujalia kwa kumtuma Yesu Kristo kuja kutuokoa. Neno la Mungu linasema ya kwamba wakati Samsoni alipofanya vita na Wafilistini, Samsoni aliwatesa Wafilistini sana. Samsoni aliua Wafilistini sana. Ni hapa atakutanana na mwanamke ambaye anayeitwa Delila katika majaribu na matatizo ambazo tunapitia. Muda mwingine tunakutanana na Delila katika maisha. Fanya angalisho, ikiwa katika maisha yako umekutanana na Delila, siku ya leo una uwezo wa kumwambia Delila, niache. Jina la Bwana libarikiwe. Neno la Mungu linasema.